Mtunu, mambo ni mengi na suluhu ya bila kufungana ya timu ya taifa ya Tanzania na Ethiopia imeibua mambo mengi na watu, manake matumaini yalikuwa tupate ushindi ule nyumbani, tuanze vizuri kampeni za kwenda AFCON 2025 pale Morocco.
Mambo ni mengi, muda ni mfupi.
Na tupata nafasi ya kuzungumza na moja kati ya makocha ambao katika benchi la timu ya taifa ya Tanzania, Jamhuri Kihwelo Julio, ambaye ameshafundisha Wekundu wa Msimbazi Simba na Mungo na timu za vijana za Tanzania, akizungumza nasi. Na hoja kubwa hapa ambayo imeibuka sasa ni kama wachezaji wazawa walioko kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania wanakosa nguvu ya kiushindani kwa sababu hawapati nafasi kwenye vilabu vyao, na yeye mwenyewe akiwa ni mshauri pale kwenye bench anazungumza nasi kuhusiana na hayo.
Sasa kabla kwenda kumsikiliza Julio, chukua hii hapa.
Ndio. Sawa.
Haya, tuko na wachambuzi wetu kama ambavyo umesikia, Zuberi George Mkalaboko pamoja na Abisai Steven. Sasa kocha Julio anasemaje?
Ndio mimi mwenyewe ni mmoja wa muumini wa kupiga kelele kwenye hilo, na mimi kwa sababu muumini wa timu ya taifa, kwa sababu nilikuwa kocha wa timu za vijana na of course bado naendelea kule kama Mtanzania, na naweza kuja Tanzania mwingine leo akatuwakilisha kama ambavyo mimi nawakilisha na watu wengine. Lakini mnapokuwa mnataka kuchagua timu ya taifa, upande wa timu za taifa ni Simba, Yanga na Azam, kubaliane hivyo, tusidanganyane. Lakini Yanga wanaposajili wachezaji wao 12, Azam 12, Simba 12, na kwenye kufikia wachezaji ni wachezaji wa ndani wanaweza wakacheza watatu. Unategemea mwalimu atachagua mchezaji gani wa timu ya taifa? Na mchezaji wa timu ya taifa lazima apate exposure, acheze ili aonekane aweze kuwa sawasawa na kuweza kuitumikia taifa. Lakini sisi tunaangalia sana vilabu. Ni jambo jema kwa sababu vilabu ndio vitatengeneza timu ya taifa, lakini kwa mfumo wa nyumbani kwetu mgumu, ingekuwa vilabu vyetu vinanunua watoto na kuwauza na baadaye watoto wale wakaja kuchukuliwa kutoka nje kuja kuchezea timu ya taifa, kama ambavyo wachezaji wa nje wanapokuja Tanzania na baadaye kuchukuliwa kuja kucheza timu zao za taifa. Hii tungekuwa tunapata benefit ya nchi, lakini sasa hivi hatuwezi kupata kwa sababu most of the players wanakaa nje. Utapata wapi fomu nzuri? Lazima moyo wako kwenda kusema, kwa sababu mnaongea, muogopeni Mungu. Hakuna mtu ambaye anataka afungwe.
Julio, unazungumza jambo la msingi, lakini kulikuwa kuna huo mjadala hapo nyuma na viongozi wa TFF ambao pia wanaisimamia timu ya taifa walisema kwamba wachezaji wa Tanzania wanatakiwa wapambanie namba, hakuna namna ambavyo wachezaji wa kigeni watapunguzwa, na ikapita hivyo. Sasa huu mjadala ambao unaibuka kwa sasa, huoni kwamba unakosa nguvu?
Of course kukosa nguvu tuwatengenezwa tu, kwa sababu tunakosa nguvu, kwa sababu hata TFF ni kwamba watu wao wako kwa ajili ya kuendeleza mpira wa Tanzania, na FIFA wakachagua chombo kingine ambacho ni bodi ya ligi kuongoza soka katika nchi zote duniani. Lakini kumbuka kwamba TFF watafuata matakwa mnataka nini? Nini safari ni watu wote wana benchi kwenye vilabu, kwa sababu wapenzi wengi wanapenda hizo timu zinanunua wachezaji nje. Ni jambo zuri, lakini muhimu na kwetu tuone watu nje ili tukipata kama taifa walete. Kwa mpango huu tutakuwa tunakwenda tunazunguka hapa hapa kila siku, hatupate solution. Leo unakuta kama kina Mkude wanakufa kwa sababu wana uwezo, na wapenzi wetu wa hii nchi wote wanataka kuona timu zao zinafanya vizuri, lakini kwa kuona wachezaji wa nje, huwezi leo ukamchukua mara kama hivi alivyo ukamweka nje ukamweka kipahali fulani, watu wakakuelewa. Utakuwa na ugomvi mkubwa, kwa sababu watu wanataka mafanikio ya vilabu vyao. Ukitizama taifa, lazima tutengeneze mpango mkakati wa kuweza kusaidia ili kuwaprotect hao walimu.
Mwisho, lakini nilipata nafasi siku moja kukusikia ukizungumza na ulisema kwamba wachezaji wa Kitanzania hawajitambui, na ukawa unasema wanashindwa kwenye huo ushindani. Sasa umeamua kuwabeba kama ni mtoto hivi, lakini ukweli unao, unaujua kwamba na wao pia wana kasoro ambazo wanazo kama wachezaji wa Kitanzania.
Hakuna binadamu hana makosa, binadamu wote wana makosa, na kukosoa makosa sio maana yake kutojifahamu. Na mimi nasema hivyo kutokana na wachezaji ambao naona wako kwenye mpira kama Ajibu, nampenda mchezaji ana uwezo mkubwa, lakini kutojitambua kwake anafika hapo alipofika.
Kwa hiyo kwa hao wachezaji ambao hawajitambui alafu wanaongezewa na wachezaji wa kigeni ndio msiba kabisa.
Kabisa kabisa, tutafika tusipopataka, na mwisho wa siku tutakuwa tunazilaumu timu za taifa, tutalaumu mwalimu, hata akija nani.
Kocha Julio huyo tumemsikia kwa maoni yake ama mtazamo ambao ametoa kuhusiana na vijana wetu.
Mimi nimeshtuka kidogo kwa sababu ni moja kati ya benchi la ufundi. Sasa anapokuja na kauli ya namna hii, maana yake ni salamu zinatumwa kwa wahusika. TFF, serikali wanaingia humu.
Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwamba huu ni ujumbe kutoka kwenye benchi la ufundi?
Inaweza kuwa ni ujumbe mahususi kwa TFF mwenye mamlaka na mpira. Ukisema serikali sawa, lakini mtu anapewa mamlaka ya mpira si TFF. Kwa maana
Lakini kuna wakati serikali wanatoa maoni yao kwa sababu hii timu ya taifa ni iko chini ya serikali.
TFF iko chini ya BMT ambayo ina kurugenzi ya michezo.
EBMT
Kwa hiyo
sasa mwenye haki ya kuyachakata sasa atakuwa ni yeye TFF na wadau wake kama hayo maoni yanatolewa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ukiniuliza anachokisema Julio, nasema wazawa washindane kwa ubora, sio huruma. Na hata hizi lugha zinazotumika hapa kwamba waliopewa nafasi kucheza hizi mechi kwenye timu zao hawachezi, sio kweli. Sio kweli. Hawachezi kwa sababu ya viwango vyao hafifu. Wengi wao wanacheza kwenye timu zao, wachezaji wa KMC, wachezaji wa Yanga, wenye nafasi kwenye timu zao ndio wamecheza hapa. Swala hili limetokana tuna ile sare tuliyopata. Tungeshinda haya maneno yasingekuwepo. Tumecheza Zambia, tumeshinda. Lakini hii hoja hebu tuulizane hapa. Sasa tukae tutumie utulivu wa kawaida. Hayo mataifa ambayo tutakwenda kushindana nayo sisi na yenyewe yana wachezaji wazawa wanaoshindana maeneo mengine. Wanapata uzoefu wa kushindana maeneo mengine kwa ubora huo. Sisi wa kwetu kabla ya kufikiria kuacha peke yao wacheze, na tushawahi kufanya hivyo. Miaka 90 tulikuwa tunacheza wenyewe hapa. Hatukuwahi kufika makundi klabu bingwa, hatukuwahi kufanya lolote timu ya taifa mpaka hapa tulipofika. Lakini namna gani tukatengeneza wachezaji bora? Tunaacha kufuata michakato ya kutengeneza wachezaji bora, tunatafuta huruma wachezaji wetu wawe bora. Hakujawahi kuona ubora wa bila ushindani. Sisi hapa tuangalie ubora katika sura. Kwa mfano, tunataja mwaka 2019 tulirudi AFCON. Samatta tunajua alikuwa anacheza wapi wakati ule? Yuko KRC Genk. Msuva yuko Difaa Jadida. Na ndio walikuwa wachezaji wetu professional tunawazungumza. Wakati wa nyuma sisi mchezaji wetu alikuwa Joseph Kaniki peke yake ndio anacheza nje ya nchi. Vitalo alikuwa anacheza Erasto Nyoni. Kilio chote wa Tanzania tupate wachezaji wenye ubora wanaocheza nje ya nchi. Wakati wachezaji wa ndani viwango vidogo, vilabu havifanyi chochote. Hawa kina Julio ndio walikuwa makocha wanaozungumza sasa hivi hapa. Lakini leo tunarudi exposure yetu ya ubora ndio. Kwa mfano juzi, hivi juzi shida ya timu yetu ilikuwa ni wazawa au mfumo mbovu wa makocha. Na yeye akiwa mshauri. Mimi ukiniuliza ni formation waliokuja nayo kwenye game ndio imetufikisha huko. Lakini kutuambia kwamba leo turudi si tutetee wazawa, nitakupa mfano. Watu wanaleta mfano wa Misri na magolikipa. Misri wakati wanaleta sheria ya magolikipa, magolikipa wa Misri walikuwa wanawabiti wageni. Yaani wanasajili golikipa wa kigeni akija apate nafasi. Alafu golikipa wa Misri anapata nafasi, wakasema hapana. Kama ni hivi basi eneo la magolikipa tubaki wenyewe. Huwezi kusajili mtu apate nafasi. Sisi tunalazimisha tupeane nafasi. Kitu ambacho mimi nasema tutafute ubora kwa ushindani, sio huruma.
Hivi Abisai, kwa muda huu uliobaki, tukitazama zamani, unajua kuna mashindano yale ambayo zamani na wachezaji wetu wa zamani walikuwa wanafanya na kuonekana kwamba ni bora zaidi, na sasa hivi wengi wanajifunza kupitia kwao.
yeah. Yeah.
Wao waliwezaje mpaka sisi tushindwe?
Zamani wanasema aina ya uchezaji ulikuwa inahusisha sana eneo kubwa talent ya mchezaji. Kwa hiyo hata walipokuwa wanaenda national team, talent ilikuwa inaangaliwa sana kwa kiwango kikubwa. Kwa sisi tulisheheni wachezaji ambao wana viwango vikubwa sana. Ndio maana tuliweza kuqualify kwa mwaka uliopita. Mara mwisho kabla 2019 ilikuwa miaka 39. Lakini kwa sasa namna ya uchezaji imekuwa tofauti. Wale wachezaji bora tuwazalishi kama zamani, na hata makocha waliokuwepo pia na wenyewe sio bora kama zamani. Kwa hiyo hiyo combination inatusumbua. Watu tunawasema wachezaji, lakini makocha tunawasahau. Kwa mfano nikiunga hoja maelezo ya Zuberi kwamba kocha pia alichangia kwenye mechi ya Ethiopia kwenye kikosi bora cha ligi kuu, tuzo za TFF. Kwenye ile mechi kwa tuna wachezaji watano bora kutoka klabu ya Tanzania, na tulikuwa tuna second top scorer ambaye ni Waziri Junior, ndio mzaa ambaye amefunga mabao mengi, na tuna mchezaji mzuri top scorer tena wa kombe la shirikisho Mzize. Tulikuwa tuna wachezaji 8 ambao kwenye level ya nchi ni cream kabisa. Lakini Ethiopia tumetoka nao sare ya bila kufungana. Kwa kitu kama hichi hatuwezi kulaumu wazawa. Benchi la ufundi imefika tu na wao tuwageukie sasa. Wanawatumiaje hawa uzuri wachache tulionao?
Na benchi la ufundi pia ni wazawa, kile ambacho amekizungumza. Na pale wakati tunaondoka nikasema hata benchi la ufundi lina wazawa.
Naam.
Unamzungumzia pale kaimu kocha mkuu Hemedi Morocco, yupo kocha Juma Ramadhani Mgunda, yupo nani mwingine, Julio mwenyewe huyu ambaye tumetoka kuzungumza naye yuko pale.
Yupo.
Nimemwona mpaka Amri Kiemba yuko kwenye benchi la ufundi.
Ameongezwa.
Kwa hiyo tunapozungumzia huu mjadala tuangalie pia na benchi letu la ufundi. Tunaanzia hapo kwa sababu wote ni wazawa na ndio mpango ambao TFF walitaka kwenda nao, kuwajaribu wazawa tuone tunafika wapi. Sasa kija kwa wachezaji
Naam.
Inakuwa ndio tumeamua.
tuangalie pia na benchi letu la ufundi.
Tunadhani ukivaa barakoa hakuna harufu.
Harufu ipo.
Unaisikia, unahisi kama kawaida.
Unaisikia tu. Sasa tunadhani tumevaa barakoa.
Hivi ni kuisikia ama kuihisi?
Unaisikia. Ukivaa barakoa harufu unaisikia.
Unaisikia kwani pua ina masikio?
Unaipata harufu kwa sababu sisi tunadhani kuwa na wazawa labda ndio solution itakuja. Na mipango mizuri ya kuifanya timu icheze ndio faida.
Ndio.
Kwa hiyo hoja kwamba wazawa wapungue, si tulibaki wenye tulisha kufanya na wakina Julio wakiwa wachezaji, wakiwa makocha, hawakutufikisha kokote wala hatukupata lolote. Tulishai kupunguza wachezaji wakawa watatu, wakaja saba. Tukaangalia, tukaleta misimamo tu, tubaki wenyewe, hakuna tija yoyote. Na hata equality tunaiambulia sasa hivi ni kwa sababu tutaanza kupata wachezaji ambao wanashindana vizuri na wengine. Hii equality tunaiona hii.
Ndio.
Ndio maana ukiniambia mimi mechi ya juzi tuliharibu tu mpango mbaya wa mechi ikaja hivyo. Tumecheza na Zambia hapa, kila mtu akona
Hivi ukisema mpango mbaya wa mechi, huo mpango ni wa nani?
wa coach wa benchi la ufundi. Ndio maana tulitoka kule.
Wilson,
Wote kumbuka maji, tumetoka Zambia, kila mtu anasema sasa ni sisi. Kila mtu anasema sasa. Lakini tumekuja hapa shughuli imeharibika, tumerudi tena kutafuta sababu za zamani.
Wilson, inawezekana wanaosema pamoja na Julio kwamba wachezaji wazawa kukosa nafasi kwa sababu ya wageni wanaweza kuwa na hoja kwa sababu ukiangalia tunaona ni faida ya vilabu vinafaidika, lakini kwenye national team hoja kubwa ni kwamba national team tunashindwa kwa sababu wale wachezaji hawapati nafasi kwenye hivyo vilabu vikubwa. Hapa vinatajwa Yanga, Simba na Azam. Wako wachezaji ambao labda tungekuwa tunawatumia katika national team lakini hawachezi, wengine hata kuitwa national team hawaitwi kwa sababu hawapati nafasi kwenye vilabu hivyo ambavyo labda wangekuwa wanacheza huko.
Na ndio maana inapelekea hata mtu kuingiza kama utani hivi kusema kwamba da, tungekuwa na mchezaji kama Aziz Ki hapa tungepata matokeo mazuri, tungekuwa na mchezaji kama Chama tungepata. Jamani, mambo mazito kweli kweli.
Hivi kwani timu ya taifa imeshindwa? Yaani tumefeli timu ya taifa.
Hapana, hatuwezi kusema tumefeli.
Maana kwenye hoja ya Majidi ni kwamba tunafeli kama taifa kwa sababu tuna wachezaji wengi yani tumeruhusu wachezaji wengi wa kigeni kwenye mpira wetu. Ndio maana mimi ninauliza, kwani timu ya taifa tumeshindwa? Tumekwama yani?
Tumekwama, tumesuluhu.
Umeona mechi ya juzi ile suluhu bila bila, kwa sababu pale tulikuwa tushinde.
Suluhu.
Sasa watu wanaona inakuwaje tunashindwa kushinda, tuko nyumbani.
Ni lazima. Ni lazima, sio?
Unapokuwa nyumbani unatakiwa ushinde. Hii AFCON, kuwania kufuzu kwenda AFCON, unatumia vema uwanja wa nyumbani.
Ni lazima. Ni lazima kushinda. Unatamani kushinda lakini ni lazima kushinda, sio?
Hauwezi kusema ni lazima.
Ukiwa umejiandaa vizuri ni lazima kushinda.
Eh?
Ukiwa umejiandaa vizuri unatakiwa kushinda.
Kwenye mpira wa miguu hiyo lazima.
Ni lazima. Ukiwa umejiandaa vizuri ni lazima kushinda.
Unatakiwa kushinda.
Ni lazima kushinda.
Unatakiwa kushinda.
Kwa sababu unaweza ukajiandaa vizuri pia ukaenda ukakosa matokeo mazuri. Yote yanawezekana.
Okay. Jana nilikuwa naangalia mechi ya Angola dhidi ya Ghana
Na Ghana.
Mwisho wa siku akarusha chupa.
pale Baba Yala, na uwanja ulikuwa tika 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 tika, na timu ya taifa ya Ghana ilikuwa imeshusha kila mtu. Kila mtu, kila mtu, kila mtu.
Wote unawajua wewe. Bakari Mohamed Kudus.
Kwa nyomi la hatari.
Wote unaowafahamu. Kimwisho siku wamechukua goli moja pale.
Jioni kabisa.
Jioni kabisa. Si ndio?
Ndio.
Kwenye mpira wa miguu hakuna ulazima wa kushinda. Si ndio? Hakuna ulazima wa kushinda. Kwa hiyo mimi always nashangaa hii hoja inatokea wapi na inatokana na nini? Sio, umeelewa? Wakati wa preview ile mechi ya Ethiopia tulizungumza hapa kwamba Ethiopia wana mechi 6 hatujawafunga. Mechi 6 hatujawafunga.
Maana yake historia wanatumudu.
Mechi 6 hatujawafunga.
Historia wanatumudu.
Sare tatu ametufunga mechi tatu.
Yes. Na hii ni sare ya 4.
Ya nne.
Ulazima kuwafunga wao unatokea wapi? So unaelewa?
Turudi kwenye hoja ambayo sasa inazungumzwa na alianzisha ni moja kati ya benchi la timu ya taifa.
Yeah. Yeah.
Inawezekana ndo mshauri, inawezekana ndo wao wameona hivyo kama makocha.
Mshauri.
Kwamba
Wanakosa wigo mpana wa wachezaji kwa sababu wachezaji hawachezi kwenye vilabu vyao. Julio wakati wa kusema
sasa lakini wachezaji ambao hawachezi kwenye vilabu vyao labda ni mjadala wa magolikipa. Si ndio? Lakini mostly wachezaji ambao walianza kwenye Costa juzi hao ni wachezaji ambao wanapata nafasi.
Nafasi.
Si ndio? Na mimi linapokuja kwenye hili swala, unajua mimi ninachokiamini ni kwamba kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni ushindani, ni competition, si ndio? Na ili uweze kushinda Manake unapaswa kuwa na performance nzuri kuliko na opponent. Always iko hivyo kwenye ushindani. Ili wewe ushinde unapaswa kuwa na performance bora kuliko ni opponent. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo hata kwenye huu mjadala wa wachezaji wa kigeni, mimi ninachokiamini kwa sababu hata huu mjadala kwa mfano wa magolikipa nimeona unatembea sana mitandaoni, si ndio? Mimi ninachokiamini, ili tuwe na golikipa bora wa national team lazima awe na uwezo wa kumweka nje Djigui Diarra. Hicho ndio ninachokiamini. Ili tuwe na golikipa bora wa national team ni lazima awe na uwezo wa kumweka Kamara, golikipa wa Simba, awe na uwezo wa kumweka nje.
Bench.
Atamwekaje benchi wakati achezi hata mechi moja? Kwa sababu mpaka mtu aweze kumweka mtu benchi ni pale ambako mwalimu anasema, kwa mfano Yanga wamecheza na Vitalo mechi mbili.
No, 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 no.
Mechi ya kwanza nyepesi zaidi na mechi ya pili kila mtu alikuwa anajua Yanga anakwenda kushinda. Kulikuwa kuna sababu ya Diarra kudaka. Diarra amedaka tena mechi ya pili. Huyo Abu Twalibu Msheri atacheza wapi? Hiyo nimetoa tu mfano kwa hiyo mechi ya Vitalo ambayo ilikuwa ni nyepesi tu. Ya kwanza ishaisha. Wanakwenda mechi ya pili ambayo Yanga wanakwenda kushinda. Kulikuwa kuna sababu. Sasa kama huyo Abu Twalibu Msheri achezi hata mechi moja, ataweza kumbiti vipi sasa huyo Diarra?
Hapaswi kupewa mechi kwenye sahani ya ubwabwa.
Anaonesha.
Si ndio?
Anaonesha wapi?
Anaonyesha wapi?
Kwenye mazoezi.
Aonyeshe kwenye mazoezi.
Macoach wanapima wachezaji kwenye mazoezi. Quality zenu ndio mnaingia kwenye winning 11. Quality yako ndio unaingia kwenye winning 11. Huna quality kwenye mazoezi, upango kwa nini? Huruma. Kwamba sasa acheze tutunu kwa sababu huruma. Kuna kocha anayemchezesha mchezaji kwa huruma.
Guys, tunaenda kwenye mashindano makubwa kama AFCON, unaenda kukutana na Masenegali, ma Nigeria, si ndio?
Nigeria
Ma Ivory Coast, Morocco, si ndio?
ndio wenzako hao. Huko ndio wenzako hao.
Yani huko ndo ushindani uliko. Sasa kama una mchezaji kwenye timu ambayo hawezi kumweka nje Djigui Diarra, huyo mtu hawezi kutusaidia.
Aha, kwa hiyo basi hii mijadala isiendelee.
Mimi kwa mfano.
Mimi sioni hoja yake.
Hii mijadala isifanye nini? Isiendelee. Tubaki na taifa letu, tubaki na mifumo yetu tunayoenda nayo, ili mradi twende. Mwisho wa siku tukifeli, tukifaulu, tushukuru Mungu.
Mimi kwa mfano, kauli aliyotoa Julio, na yeye ni mshauri wa benchi ya ufundi, hana suluhu kwenye timu ya taifa. Kwa maoni yake haya, yeye ndio yuko kwenye benchi la ufundi, hana suluhu kwenye timu ya taifa.
Ndio.
Meneja Hafidh anatusikiliza, anasema Tunu, mfumo wetu hauko sawa. Kuna timu ya taifa under 20 wakati ule ilienda mpaka Brazil, lakini wale wachezaji wote wakasambaratika. Kuna timu ya under 17 ilienda finali Gabon, baadaye ikasambaratika kabisa. Kwa hiyo naona mfumo sio mzuri.
Tuangalie kwenye mfumo, tuzalishe product bora.
Tutakuja kwenye mfumo. Kuna mfumo mpya sasa hivi unaendelea wa TDS.
Wa TDS. Unaweza ukatusaidia?
Unaweza kutusaidia?
Baada ya miaka mingapi?
Kama hiyo mifumo ya nyuma ulisema imekufa, kuna huu mpya ambao unaendelea wa TDS.
Maanake unawasikiliza hawa kwamba okay, turuhusu kwenye maeneo mengine wageni, lakini tuzuie kwenye magolikipa kama wanavyofanywa nchi za Kiarabu wenzetu, si ndio?
Sawa. Ndio.
Lakini unafikiri hawa wamezuia tu soko lao bila kuwa na bidhaa bora ndani?
Ndani.
Yaani unafikiri labda Egypt kwenye mpira wao wana kina Msheri, wana kina Yona Amos, wana kina nani? Hao ndo wako nao.
Sawa, sielewi.
Wachezaji wetu hawajitambui.
Kuna sehemu nimemuelewa.
Wapambanie nafasi.
Yaani kama anakuja hivi alafu kama anakataa.
Hapana, arudi. Kuna sehemu nimemuelewa kwa sababu nilishawahi kushare wazo hilo pia kwamba kwenye mjadala wa wachezaji wa kigeni kuna vitu viwili. Kuna maslahi ya club, kuna mustakabali wa national
Ndio.
Wa
Wa national
team.
timu ya taifa.
team.
Ukizungumzia club, wako huru, ni haki yao, wanaweza kusajili wanavyotaka kulingana na kanuni 12. Na sasa wanaweza kuanzisha wote mashindano yoyote. Hii ni maslahi ya club, hamwezi kuelewana na watu. Kwa sababu klabu hizi leo tunaziimba kwa sababu ya mchango wa wachezaji wa kimataifa. Nukta. Ukienda national team sasa, kwa sababu zile klabu zimeshajaa competition level ya juu na wachezaji wa kimataifa, wale ambao tulitegemea wa kwetu wangeweza kubeat na kupata nafasi hawapo, tunawatumia, tunaweka national team. Tukifananisha national team yetu na zile club zao, tunaona national team yetu performance iko chini. Kwa hiyo huku pia hamtoelewana na watu wa
Sasa
Na hapo ndo mimi nika raise hoja.
club vile vile.
Kwani timu ya taifa tumefeli?
Ehe, sasa swali zuri. Sasa kupata timu ya taifa, njia sio moja tu ya kuangalia Simba, Yanga na Azam kwa wachezaji wa ndani.
Na ndio ile hoja inakuja ya kwamba huyu akicheza kwenye klabu yake performance anayoonyesha ni tofauti na timu ya taifa.
Hiyo sio njia moja, hiyo sio njia moja. National team. Kwa hiyo solution sio yani solution sio kwenda Simba na Yanga, nani acheze?
Hilo nalo pia linaingia.
Acheze hapa hapa. Ah ah. Hiyo sio solution.
Guys,
Tunatengeneza wachezaji wazuri. Wakiwa wengi watacheza Yanga, wachache watakaoweza, wengine wataenda nje, wakiwa wazuri zaidi wataenda nje. Inapofika national team call up, tutachukua hao cream bora ya Yanga na Simba na Azam tutaika na Namungo na timu nyingine. Alafu na wale waliokuwa nje tutawaita watuongezee quality. Ndio dunia inapoenda. Sasa sisi mjadala wetu sasa unahama, unaanza kuwa kishabiki kwamba tunaenda Simba, nani yupo national team ambaye hachezi, tunaenda Yanga mara chache, tunaenda Azam. Kwa mfano ukimwangalia Ali Salim, watu wanamjadili. Tumezoea kuona jina la Aishi pale kwenye timu. Situation yake tunaifahamu. Lakini tunasahau Ali Salim haja disappoint mechi ya 4 hii anaenda. Haja disappoint kabisa.
Ndio.
Clean sheets almost mechi zote 4. Na mbili amekuwa kama man of the match. Hii tuna bypass. Kama hii performance hatuitaki. Tunataka tuone jina tulilolizoea kutoka club fulani. Ni kama tunatafuta huruma kwa hizi timu. Lakini wenzetu walioendelea hawajadili mchezaji achezi Manchester au Arsenal au Real Madrid.
Sasa Abisai, mimi nakuelewa. Abisai, Mkalaboko na Wilson wote mmepita huko huko.
Tunajificha njia moja why? Ndio.
Mimi shida yangu kama linaanzia kwa Julio ambaye yuko kwenye benchi la ufundi, wewe uone kuna shida hapo?
Ndio. Shida ipo kwa sababu sasa hivi mwanzoni wakati tunasema
yani shida kwa nani sasa? Kwa
Yaani
Ngoja,
yule mwenyewe no?
kwake yeye Julio na benchi la ufundi, yaani kama yeye ni mmoja wa benchi la ufundi,
ngoja, mmoja mmoja. Aha.
Ndio.
alafu anaibuka na hoja ambayo nyinyi wote mnaipangua, amuoni tayari kuna shida kwenye benchi la ufundi?
Shida ipo kwenye benchi la ufundi. Wameona kuna quality wanatamani kuziona, hazipo.
Kwani kauli hii Julio hii sasa hivi amesema lini?
Hiyo moja.
Ni wakati tayari ameshakuwa ni mshauri.
Yes,
Ndio nimezungumza leo.
Tumeongea naye leo asubuhi.
No,
Hii ajibu nazungumza.
Hii ni
hii tumejikumbusha ya nyuma.
ya nyuma.
Hii ni ya zamani.
Yes.
Ina almost mwaka sasa hivi.
ambayo ina ya leo vitu viwili tofauti.
Yeah.
Ya leo aliyozungumza ndio hiyo ambayo ni mpya.
Sasa maana utakayopata hapo, maana utakayopata ni kwamba mwanzoni aliongea as a nadharia.
Anawatetea wachezaji wazawa ya leo.
Ameenda kwenye bench ya national team amekutana na madhara halisi. Ndio maana amerudi kuangalia maneno ya Julio versus maneno ya Julio. Mwanzo alisema wazao wajitume. Ndio maana nikwambia tunavyoweka huu mjadala kwa wachezaji tusiwaruke makocha, tuende nao hivyo hivyo na wenyewe wafundishe timu zetu, wakishindwa wakiwa wazuri zaidi waende nje.
Kwani ulivyosikiliza hii sauti ya kujikumbusha na ulivyomsikiliza leo kuna kitu gani ambacho umekipata Wilson?
Huyo amechanganyikiwa.
Yani tu ni kwamba hawa watu wawili wangeonana ongeza kuzichapa.
Ah, wangepigana.
Wangepigana. Nani angeshinda? Julio yupi?
Yupi angeshinda sasa, Julio yule wa nyuma huyu?
Au huyo leo?
Ongeza
Au ingekuwa draw.
Mimi kuna kitu nakitazama Mkalaboko labda kidogo kwenye benchi la ufundi. Namuona Hemed Morocco ambaye ni kaimu kocha mkuu, ndo ana act kama kocha mkuu. Juma Mgunda anamsaidia, Julio yuko pale, wamemweka pia na Kiemba. Hii timu wote hawa ni wakubwa. Kuna hiyo sababu, yani Hemed Morocco anaweza kuwa kocha mkuu akawa na wasaidizi ambao watakuwa wanamsikiliza wakaongea lugha moja. Sababu hapa msaidizi Juma Mgunda sio kwamba amelimpendekeza yeye. TFF anaweza kuwa anamtazama Juma Mgunda, Julio, hiyo unaionaje hiyo list hiyo?
Haijawahi kuwa shida sababu kocha mkuu anabaki kuwa kocha mkuu tu. Wale wengine wanasimama kama washauri na muundo wa kimaadili ya coaching, mnakuwa mnakubaliana jambo manake mmelipanga pamoja. Kwa haijawahi kuwa shida. Shida ni hiyo hoja ambayo nimeiona kwa Julio. Ndio nasema kwa haraka haraka kauli ya Julio hafai kuwa kwenye lile benchi, manake hana suluhu ya matatizo. Sababu kapewa timu yenye quality ile. Ile ndio timu waliopewa wafanye nayo kazi.
Au ni ile kwamba umeshapata hii.
Wameitwa wenyewe.
Yaani wewe tumekupa fanya kazi, tubebee simenti yenye kilo 50, wewe unasema hii hapana.
Hii sasa ndio fanya nayo kazi.
Hii nzito sana. Basi huwezi kufanya hiyo kazi. Yaani kwa kauli ya Julio kazi alikuwa nayo pale haiwezi.
Na ile ishara ya kujaza makocha wengi, maana yake hawamuamini kocha mkuu na uwezo wake. Ndio nakwambia wewe sasa umehoji wewe kwa Zuberi.
Umenielewa sasa?
Ukishaona tu jiwe moja linawekewa mengine ya pembeni ili lisimame, maana yake lenyewe haliwezi peke yake.
Sasa si upana wa technical bench shehe.
Sasa hapo tusiende na Julio peke yake.
Yaani kwa ufupi benchi la ufundi kwa mwenendo huu.
Tusiende na Julio peke yake. Inawezekana yeye ametoa tu hoja yake au mtazamo wake.
Mimi na hakika benchi la ufundi.
Hao wengine wanazungumzaje au wanalichukulia?
Benchi la ufundi kwa mwenendo huu wataturudisha haraka sana tushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa msimu huu.
Do.
Kwa mtindo benchi la ufundi
TFF wenyewe wanaajiri makocha wa kigeni. Wazawa wetu wameona hawana uwezo. Si ndio ukweli?
quality ndogo.
Uongo bwana. Huyu kocha wetu anakaimu.
Sababu
Sasa si ndio ametoka huko sasa hivi amebaki na wazawa.
ndio hawa sasa.
Wanakaimu, mmoja atosha, wanawajazia wengi wapate uwezo mmoja. Ndio tafsiri.
Watakaimu mpaka lini? Watakaimu mpaka lini?
Mpaka wapate mustakabali, aidha adhabu iishe au amlete mwingine wa kimataifa.
TikTok, capital E.
Nyumba ya michezo.